Dada yangu alikuwa mzima kabisa, alikuwa na uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kuongea, anakula, anasoma na anasikia, lakini leo hii amekuwa kama toi. Amekuwa ni mtu wa kukaa naye tu, yaani ni toi ambaye hana, amepoteza utu kabisa. Na kama unavyojua mimi ni mtu ni dadangu pekee ninayempenda, kwa sababu sisi watoto wa kiume tuko wawili. Sasa nimezunguka hospitali zote hapa, kila wanapopima hamuoni chochote.
Wewe
Wakati Maua alikuwa mzima.
nisikilize. Unajua hebu sogea, sogea huko, sogea huko. Nisikilize nikwambie. Unajua nyinyi sasa hivi tunapotezana. Umeona bwana? Tatizo lenu yani nyinyi mnahangaika sana mahospitalini, mahospitalini. Kwa nini tusirudi kwenye asili yetu kama wenzetu wazee wa zamani? Wenzetu zamani walikuwa hawapo hivyo. Yaani wazee wetu wanapiga nyanga tu cha cha cha. Mtu faster tu kapona. Umeona bwana? Sasa sikilizeni niwaambie. Kuna mganga kichangani pale. Huyo noma, anatisha, anaitwa Daku. Huyo baba ana uwezo wa kufanya mchana ukawa usiku na usiku ukawa mchana. Sasa hivi. Umeona bwana? Anakaa hapo kichangani. Yaani huyo anatisha. Mimi ninavyokuambia bi mkubwa wangu alinani mguu yani ulivunjika mguu. Lakini mguu umevunjika lakini mguu ulikuwepo. Yaani mfupa ndani ulivunjika. Umeona bwana? Akapigwa msinga huku na huku akafanya cha. Bwana bi mkubwa wangu kanyanyuka anatembea.
Acha masiala wewe bwana wewe. Yaani kirahisi rahisi tu hivi manyanga tuna na nini mtu kapona.
Bi mkubwa akanyanyuka anapokuambia anatembea, mimi nimeshangaa. Yaani huyo anatisha.
Sasa mganga hatari. Mganga kiboko.
Sikia, kuna kitu kimoja washikaji zangu, sawa, kwamba mimi mwenyewe naweza nikaliafiki swala la jamaa, na pia kuna kitu kimoja kwa jinsi ilivyo kwamba mtu unaweza kuzungumza matatizo yako yakawa wewe ukayaona makubwa.
Ndio.
Yaani nilipoangalia hapa mwenyewe yani kiasi mbili.
Yaani sasa ngoja niwaambie. Kwa mtaalamu tutakwenda kesho asubuhi. Lakini huyo mtaalamu hajawahi kushindwa kitu hata siku moja. Huyo mtaalamu balaa. Kamtibu bi mkubwa wangu mimi ninapokuambia mguu ulikuwa umekatika ule. Umekatika lakini mguu wake upo lakini umekatika. Umeona mfupa ndani. Jamaa kapiga manyanga dakika 2 sijui kachukua msinga wake kamchapa chapa pale. Mwambie mkubwa akanyanyuka anatembea.
Basi sikilizeni jamani, au sio? Sikiza nikwambie.
Sasa kasha.
Tusiangushane basi, sawa? Najua inawezekana labda ukweli ni uongo, lakini tusiangushane. Naomba twende basi kajaribu.
Wewe, si ndio kama nilivyowaambia kesho asubuhi saizi kuna foleni. Saizi nyinyi yani tunaweza tukaenda pale tusipate tiba.
Mimi niko radhi.
Sasa si bora mara 10 tu yani tupite pale tusubirie ili mradi mambo yawe shwari.
Ah wewe.
Mjiwa mjiwa gwe mjiwa dandalima. Mjiwa mjiwa gwe mjiwa dandalima.
Mama.
Be. Mbona unaitia huko mbali mwanangu na wakati unakuja huku?
Yaani mama nimekuangalia kule nikiwa uko mbele kule umekaa. Kumbe umekuja kusalimia.
Niko huku mwanangu, nimepumzika kwenye kimvuli huku. Unajua tena kule mbele hakuna kimvuli.
Sasa hivi.
Nzuri ndugu yangu. Haya. Ehe, kulikoni?
Salama. Sasa hivi.
Nzuri za huko nyumbani.
Sawa.
Ehe.
Mama.
Ehe. Kulikoni?
Yaani mamangu mimi nimekuja kukwambia ukweli, ukweli mtupu.
Upi tena huo nawe ushaanza?
Ukweli ule unaonikereketa mimi moyoni mwangu.
Ehe.
Ukweli mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona bwana? Yaani mamangu kesho tunakwenda, kesho asubuhi tunakwenda kwa mganga.
Eh?
Kutokana na tunakwenda kwa mganga mdogo wake Bosco anaumwa. Tunakwenda kule kwa mganga mimi, Juma, Salau na Spendeki.
Ha. Yaani hata sipendeki mwanangu mimi.
Tunakwenda. Kutokana na mdogo wake Bosco anaumwa macho.
Yaani huyu mtoto, eh? Anataka kuniumbua mimi. Sasa huko kwa mganga akafate nini?
Sasa ndo
Akafate nini kwa mganga Sipendeki? Kila ninapomwambia hanielewi. Kila analoongea nao linapita huku linaingilia huku linapita huku. Hivi ana nini huyu mtoto jamani?
sasa mimi nimekuja kukwambia tu, lakini naomba sana. Mama. Mimi kweli mama naenda.
Haya, karibu.
Yaani hanisikilizi hata kidogo. Hivi kwa nini huyu mtoto akanivunjia heshima mimi? Anataka kuniumbua, si ndio?
Janet, umeshapika chakula? Basi muandalie maua yale.
Ah, Janet. Mambo. Asante. Haya, asante.
Bosco vipi?
Safi brother, shikamoo.
Marhaba, sasa huko toka hapo.
Za huko si mbaya sana, si nzuri sana, sema hafu hafu tu.
Sasa unamaanisha nini kusema hapo?
Ah, nazungumza hivyo kwa sababu ya juu ya uhangaiko wa Maua. Kuna hatua fulani niliona nifikishe kwako.
Hatua gani hiyo?
Nilipita kuna mahali fulani, lengo ilikuwa bado ni kumkomboa huyu Maua, na kuna watu walinipa ushauri kidogo.
Ushauri gani eh?
Ushauri huo kuhusiana na kuhangaika kwenye tiba, tiba za asili.
Ah. Sasa Bosco, waganga kienyeji na familia yetu wapi na wapi? Eh? Unajua kabisa kwamba sisi familia yetu ni ya dini. Alafu tuende kwa mganga kienyeji. Bosco, tutakosea hata mizimu ya wazazi wetu.
Nalijua hilo brother, na sisi ni waumini wazuri sana wa dini, lakini nilifikiria kwa muda mrefu sana na nikagundua kwamba ili tumuepushe mdogo wetu katika matatizo lazima tukubali ushauri wa mganga wetu.
Mmepanga kwenda lini?
Mpangilio kwenda ni kesho, kwa sababu yeye alitupa ushauri huo, yeye alikuwa na kazi leo, akasema kwamba kesho asubuhi tu twende.
Okay. Haina shida, haina shida Bosco. Ila Bosco, nataka nikwambie kitu kimoja. Nakupa maua. Ila mimi sitokuwa na nafasi. Kazi zangu za biashara zimenibana sana.
Now brother, twende wote bwana.
Utakwenda wewe ndio nimeenda mimi. Chochote kile ambacho kitahitajika mimi nitakuwa aswala. Sawa? Naomba nipigie simu. Blaza, tumeenda hivi na hivi na hivi. Mimi nitatoa gharama yoyote ile. Nitatoa. Ili mradi dada yetu apone. Ila angalizo. Nakupa 1 month. Maua.
Sawa, yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini mimi nachosema kwamba mwezi mmoja au miezi miwili au siku tatu, yote juu ya yote, lakini usiseme kwamba kwamba mwezi mmoja apone.
Kwani hamna tiba ya mtu anatumia leo kesho anapona? Hamna.
Sijajua, sisi wote brother wageni, mimi na wewe.
Basi fanya hivyo. Naomba utulie sasa hivi, naomba uombe likizo kwanza kazini.
Na nimeshaomba tayari, japo sikufika, nilimtuma nani Chamwende alienda kuniombea.
Basi haina shida.
Sawa. Kwa hiyo acha mimi nitoke na Maua.
Utoke nini wakati kuna chakula kinaandaliwa pale?
Chakula
Mmenisikia? Kama mmesikia wito huu, naomba mje sasa hivi, kuna tatizo limejitokeza ndani ya chama chetu. Mje sasa hivi, bila hivyo tutaumbuka. Tena tutaumbuka wanachama wenzangu. Naomba mkaribie sasa hivi mje.
Kwa kitu hiki kimoja. Nimeletewa taarifa hapa nyumbani kwamba watoto wetu sisi wenyewe wanakwenda kwa mganga. Anayekwenda kwa mganga Dharau, Juma pamoja na mwanangu mimi Sipendeki.
Wanakwenda kwa mganga kufanya nini?
Mkuu, inasemekana kwamba huyu mtoto anayekaa humu ndani mwangu anayeumwa kwamba matatizo yao tumeyasababisha sisi. Kwa hiyo mkuu, naomba tufanye chini juu hiki kitu, yani tutaibika mkuu, tutaibika.
Sikilizeni niwaambieni kitu. Mnanisikia?
Ndio.
Hakuna anayeniweza katika kijiji, katika mtaa huu.
Sawa kabisa.
Sawa?
Ndio.
Yaani hapa tutahakikisha kila kitu kitakwenda sawa. Watoto wadogo sana hawezi kutusumbua.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Sikilizeni niwaambieni kitu. Cha msingi kuwadhibiti hawa.
Sawa.
Hawawezi kufanya chochote. Tumeelewana? Ndio.
Ndio.
Mimi pamoja na hii kamati yote hakuna anayetuweza katika hii hata waende kwa mganga gani. Sikilizeni niwaambieni kitu. Hapa tunahakikisha tunafanya kila na njia na kila na mbinu wasiweze hata waende kwa mganga gani.
Sawa sawa kabisa.
Tumeelewana? Wasione mguu wangu mbovu wakajisiweze kufanya kazi. Nitafanya kazi vizuri sana. Sawa?
Sawa.
Sawa? Sawa. Hawawezi kutushinda sisi watoto wadogo sana.
Ni kweli mkuu.
Labda mna mawazo gani?
Samahani mkuu. Mimi nasema hivi, ukiwa wewe mkuu na sisi hapa, hao watoto hawawezi kutushinda hata kidogo.
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
Hawawezi kutushinda sisi.
Sawa sawa.
Naamini mkuu, tutafanya kazi.
Naamini mwanangu, namwamini sana. Hakika tutashinda.
Asante sana. Hakuna anayetuweza katika mtaa huu wote. Tutafanya kila mbinu kuwateketeza. Watashindwa na huyo mganga wao. Mimi ndio kila kitu. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana? Ndio. Asanteni kunisikiliza.
Jamani wanachama, hapa ni kupambana.
Mama Sipendeki.
Lazima tupambane.
Mama Sipendeki. Hiyo usijali. Mama Juma. Hiyo usijali. Usijali. Tutafanya kila mbinu. Sawa, msiwe na mashaka. Dr. Dam. Dr. Dam. Dr. Dam. Asante, sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Shemas Noel Njedengwa, na ninashiriki huduma ya kiroho na Bosco katika kusanyiko ninalohudumu.
Samahani kaka, kwa hiyo roho wewe ndio unaitengeneza?
Hapana, sina maana hiyo, lakini nafikiri kwamba mdogo wake na Bosco alikuwa na matatizo, na kwa mara ya kwanza alinipigia simu, nikaja hapa tukafanya huduma kidogo.
Ila
Sasa hata leo nilipita ili kujua kwamba anaendeleaje, ikiwezekana tufanye maombi kwa ajili ya kumkabidhi mikononi mwa Bwana. Ninyi mnaishi kwa kumtegemea nani?
wewe kaka, sikiliza nikwambie. Umeongea sana, nimekunyamazia kimya. Mimi hapa ndani namtegemea mume wangu anayenipa pesa ya kula, anayejua kunitafutia mke wake nikala nikavaa. Simtegemei bwana unayemsema wewe. Ni ndo nani kwanza mimi simjui.
Mama, naomba unisikilize kwamba Biblia imetuambia kwamba yoyote mwenye pumzi na hamsifu Bwana. Sisi sote tunaishi maana yupo.
Hey! Halo. Masipende.
Mapya haya.
Nafikiri kwamba nyinyi mtakuwa mna nafsi fulani ambayo inatenda kazi katika maisha yenu, na mnahitaji maombezi, mnahitaji kushiba neno la Roho Mtakatifu likapate kutenda kazi katika maisha yenu.
Kaka samahani, mimi kama kushiba nishapika ugali wangu na mchicha, nimeshashiba tosha, sitaki tena kushiba neno la Bwana.
Mama,
Huyo bwanako unayemjua wewe, sisi hatumjui.
inaonekana kwamba una macho lakini bado Bwana hajakufungulia kuweza kuona nini na ni wapi unapaswa kuweka.
Masipende. Masipende. Mimi kwa heri, baki na huyo bwana wako.
Kwaheri.
Unanifukuzia wageni wangu, tulikuwa tunaongea mambo yetu ya maana kabisa hapa. Bwana, bwana, bwana umemjua wewe leo?
Mama Sipendeki, ni vyema ukamrudia Bwana. Ni vyema ukaniruhusu nikakukabidhi mikononi mwa Bwana.
Samahani. Hapo hapo. Nimruhusu Yesu ili iweje?
Mama Sipendeki.
Moyo wangu mimi, nafsi yangu mimi, nimemruhusu mme wangu tu. Hakuna mwingine atakayeruhusu roho yangu. Ili iweje?
Tazama Bwana atakwenda kufanya njia pasipo na njia. Iwapo kama utakuwa tayari kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, Mama Sipendeki, Bwana atakwenda kufanya
Hapo hapo kaka, tafadhali. Sipo tayari kumpokea huyo bwana wako. Mimi niko tayari kumpokea mme wangu tu. Kwa hiyo naomba mlango ulioingilia ndio huo huo wa kutokea, sijageuka.
Hapana mama.
Naomba toka nje.
Mama Sipendeki, huu ndo muda sasa wa wewe kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Hebu chukua maamuzi sasa.
Nimesema mlango ulioingilia ndio huo huo wa kutokea. Toka nje.
Mama Sipendeki, mtumishi wa Mungu anapokuja nyumbani kwako akakuletea habari iliyo njema, ni wakati wako sasa kukubali maneno matakatifu.
Hivi wewe kabila gani? Labda nikuulize. Mngoni, Mgindo au Mpogolo?
Mama Sipendeki.
Naomba toka.
Mama Sipendeki.
Toka. Toka.
Mama Sipendeki. Lakini leo unaifukuza neema. Mimi ninakwenda. Ninaondoka.
Toka nje! Mwanadamu wewe. Unamjua Yesu umri huo, unamjua Yesu wewe. Toka nje, usinichefue hapa mimi. Unanikimbizia wageni wangu, tunaongea mambo ya maana hapa. Mungu, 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 Mungu kitu gani? Mbavu huyu mkubwa, shetani kabisa huyu. Oh, tunapanga maisha yetu, anaacha tunaishi vizuri kwa amani mtaani hapa tunasifika. Unakuja Mungu, Mungu. Mimi mwenyewe na Mungu wangu hapa.
Makubwa sana. Mimi ni Simba Masimbani kutoka katika Kolero. Kolero. Ndio, na matatizo makubwa sana. Aswa huyu mtoto. Dharau. Mtawe na matatizo makubwa sana. Tena makubwa sana. Tena sana. Makubwa sana. Mimi Masimba Masimbani.
Maalim, tunahitaji msaada wako lakini.
Najua, naelewa hilo. Kuna kundi moja la wanga linaitwa Kitovu cha Damu. Kitovu cha Damu.
Maalim, kitovu cha damu.
Kitovu cha Damu.
Ndio mkubwa, niisha kusikia hilo neno. Niisha kusikia hilo neno.
Kitovu cha Damu. Sasa mtaa wenu umeoza. Tena umeoza sana. Umeoza sana.
Lakini maalim, tunahitaji msaada wako.
Msaada wangu mtapata. Lakini isipokuwa inabidi mweke dawa. Niwape dawa. Sitoweza kuwatibia kwa sasa.
Mdogo wangu.
Sema, endelea. Nitawapa dawa. Watapona.
Tutashukuru maalim.
Lakini yataponea nyumbani nitapokuja kusafisha mtaa wenu.
Ni kweli maalim.
Inapaswa mtaa wenu upasi uweze kusafishwa. Ndio, sema tawile.
Tawile.
Sawa. Hakuna wasiwasi. Mimi ndo Simba Masimbani. Huyu kitu wangu anaitwa Mganga Manjiwa Njiwa. Mheshimu sana.
Kuna mtu mwenye swali kabla sijaondoka?
Sasa Maalim, mimi nilikuwa naomba utulinde, tunakaa tunapotoka hapa kuelekea nyumbani. Kama umesema kuna sehemu pachafu, tunakaa nyumba ambazo zinatusumbua, basi tupate kinga kidogo.
Mtapewa dawa. Ndio, unaitwa Mbola. Mbola, Mbola, Mbola wangu, Mbola wangu, Mbola wangu, Mbola wangu, Mbola wo. Mtaenda kuweka na mtazindika kila nyumba, kila njia panda, kila mwenye nacho hatuweza kutoka, na wala vitu vyao havitoweza kukimbia, vilivyokuwa nje va nje tu. Tumeelewana? Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kuna
Swali la nyongeza.
nyinyi tu mtapokuwa tayari mtaniambia,
Hata kesho mkubwa, hata kesho, hata kesho.
yani hata kesho, wakati wote nipo kazini. Ila kwa kuangalia kwangu baada ya siku 3. Je, kuna mtu mwenye swali kabla sijaondoka au mwenye matatizo yoyote?
Hakuna maalim, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Au mbona unatuacha? Twende. Vaishe viatu vizuri. Odi mwenyekiti. Mama mwenyekiti, odi.
Karibuni.
Haya, asante mama.
Ah, karibuni wanangu.
Haya, asante.
Oh, karibuni wanangu.
Haya, asante mama.
Ah, leo mmenikumbuka. Au nguvu kazi jamani.
Bwana wewe.
Karibuni sana, karibuni.
Haya, asante mama.
Karibuni mkae hapa wanangu. Karibuni hapa kwenye benchi.
Ndio mama.
Haya, karibuni.
Ah, mama tunashukuru sana.
Naona leo mmekuja. Nzuri sana. Marhaba za nyumbani.
Nzuri za hapa.
Marhaba za nyumbani, za nyumbani. Majembe yangu haya marhaba.
Mama, sisi tumekuja hapa na jambo lilofanya tuje hapa ni kutaka kibali.
Kibali? Cha nini mwanangu? Niweke wazi bana.
Mama, sisi tumechoka kunyanyaswa. Sisi tumechoka kudharaulika. Na wanatufanyia vitu kwa sababu wanajua kwamba serikali haifahamu mambo wanayofanya, wanatuburuza sisi wanavyotaka wao mama.
Niweke wazi mwanangu, kama vipi?
Nasema hivi, sikiza mama, kitu kimoja.
Sielewi.
Sisi na vijana wote wa mtaa huu tulichopanga kitu hichi kimoja.
Sawa.
Tuje kwa mwenyekiti utupe idhinisho la kumleta dokta au mganga katika huu mtaa aje asafishe. Ni kweli. Na tumeongea kwamba na mganga tuliongea tumlete hapa, tumeshaongea na mganga anaitwa Manjiwanjiwa. Haje katika huu mtaa asafishe mtaa wote uwe safi kama wenzetu tunavyoishi. Kwani tuburuzwe?
Ni kweli. Unajua mwenyekiti iko vipi? Kwamba sio kwamba tuwajui, tunawajua. Na hatutaki kuchukua maamuzi nini mkononi, sheria nini mkononi, sawa eh? Hatutaki tufanye watu tuwachukue tuwafinyange finyange kama kilichotokea Shinyanga. Hatutaki. Kwa sisi tumekuja kwako tupate tu amani.
Amani.
Nani sio amani bwana wewe. Amani nini? Tupate kibali.
Tupate kibali.
Kibali. Na kingine mama anakuhakikishia kwamba amani itakuwepo.
Kiukweli mwenyekiti, yani sisi tumechoka yani maonyezi hapa mtaani. Yani kikubwa zaidi sisi tuko tunahitaji turuhusu tu kesho tumlete mganga ili aweze kufanya mambo mazuri.
Mwanangu, hivi hamuoni kama mtanipa dhahma mimi? Hivi akitokea mtu akanitia mganga, hamuoni kama mnatia mimi hatia
Ndio. Sasa mama, swala la amani kama amani. Amani mimi nitashughulika nalo mimi bosi.
Basi mwanangu, nimewaelewa. Mimi leo nikitoka hapa nakwenda kwa mtendaji, tunamaliza mambo yote yanakuwa sawa, ila ninachokiomba wanangu, amani itawale.
Sawa.
Amani mama, amani mama, usiondoa wasiwasi.
Basi wanangu.
Sawa mama, wacha sisi twende kwa sababu kuna process nyingi tunafuatilia.
Haya wanangu.
Tunashukuru sana.
Haya, asante. Asante baba.
Bro.
Nzuri dada. Lakini kidogo. Mwenzako mkoko dada. Yaani unanifilimba balaa. Kila ninavyojitahidi yani hela ya marejesho nakosa. Sasa leo nikaona ngoja nimtembelee shoga yangu. Hata kama unao kidogo shoga yangu niazime nistiri mwenzio nika.
Nipate wapi shoga? Juzi tu nimetoka kurejesha mwenzangu. Kimfaacho mtu chake.
Sasa unanipa mawazo gani mwenzangu?
Hata kama kuna unga hapo kuna kitenge.
Vitenge vyenyewe vyote nishafua.
Shikamoo. Wao.
Mara naona tabasamu hilo balaa.
Furaha sana. Mama, nafurahi sana yani.
Huwezi amini. Maana ninavyokuambia Dr. Manjiwanjiwa kaja mtaani kwetu.
Alhamdulillah.
Yaani acha. Yaani natamani. Ninavyokuambia watu walivyomzunguka huko.
Baraka hiyo.
Yaani hatari.
Bora alivyokuja huyo mganga, maanake hatuna hata raha. Raha hatuna, watoto hawana raha. Bora hata wakamatwe.
Ninavyokuambia mimi nafurahi vibaya mno. Jinsi mimi walivyonitesa juzi mpaka wamenilaza nje. Yani siwezi Bali yani nitafuatilia mpaka mwisho manjiwanjiwa wachomoe wote hapa mtaani kwetu. Wametuchosha.
Kashaanza, umemwona yuko wapi? Amevaa gani?
Mama yupo hapo njiani. Nakwambia watu wengi wanafuatilia huko nyuma.
Kwa Bibi Kilungule.
Tena nasema hivi, bora hata alivyokuja hapa mtaani kwetu kidogo pawe na amani. Yaani hakuna amani kabisa. Yaani bora.
Umeona eh?
Yaani bora hata walivyoamua hivi.
Yaani raha, yani nina furaha mpaka yani imepitiliza.
Mwanangu.
Mama acha. Yaani siwezi kuamini.
Unaweza ukafurahi hivyo nikahamie mwanao.
Ah, mama ukiwa wewe naweza nikakuchinjilia mbali kwa sababu nilipolazwa nje pale napigwa na baridi. Ah, sijatarajia kabisa yani mama yangu. Yaani ukiwa wewe.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie.
Shoga yangu, ngoja mwenzio niende, niliacha maharage yangu jikoni. Hivi saizi niende, maana muda nilokaa hapa pengine hata maji yamekauka.
Shoga yangu, habari nzuri namna hii hujazifurahia?
Nimefurahi kweli hata mimi, ngoja tuende nyumbani kaangalie maharage yangu nione anaendaje.
Mimi tena hata sikusindikizi, maana ndo niko na mtoto
Hata usijali
Sasa mbona mamangu unawahi eh?
hapa.
Mimi nimekuja hapa nimewaletea habari nzuri kutoka kijijini kwetu eh?
mwanangu.
Na wewe vipi utaenda kweli kumfuata nani manjiwanjiwa?
Mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa kwanza kwenye hiyo shughuli.
Yaani tupo pamoja.
Ngoja nikaangalie mboga yangu.
Vigogo wote wachawi wa hapa mtaani si tunawataka.
Yaani tena mimi saizi nikaongeze maji maharage kwenye maji yangu, kwenye maji, alafu sasa nitarudi.
Kwa hiyo utarudi tena. Basi karibu, si utatukuta.
Nikirudi hapa mwendo tutamfuata huko huko.
Sawa.
Kungwe mlima kungwe. Mlima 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 kungwe mlima kungwe.
Asanteni sana. Mimi kama kawaida zangu, mmekiona hiki? Mmekiona? Nini hichi?
Ni kibuyu lakini.
Ni kibuyu kwako wewe. Lakini hichi sio kibuyu kama unavyodhani. Hii ni zana yao kubwa sana wachawi.
Aya. Jamani.
Hii ndio inaendesha vibeku vao ambavyo wanaweza kuruka navyo.
Yaani hawa watu ni hatari sana.
Sasa hii ni zana yao kubwa sana. Na hii zana imenunuliwa kwa milioni 3.
Aya. Yaani hii
Hii ndio zana yao kubwa sana wachawi. Na ndio wanaitegemea kila kitu. Sasa hii ni zana mbaya sana. Ikibadilika inakufanya vibaya. Mambo! Yani kiroba, leta kiroba.
Ndio maana wachawi hawatajiriki.
Jamani.
Kweli bana. Yaani milioni 5 unanunua kitu kingine cha kipumbavu.
Mambo! Mambo! Yani kama kawaida yangu, mganga majiwa njiwa.
Ndio majiwa wamezoea sana.
Asanteni sana. Sasa kipo kingine, naomba zana yangu. Hapa vilikuwepo vitatu lakini vimenikimbia kama mlivyoona. Vilikuwa vinanikimbia sana. Sasa tutafika mbele na nitawaambia nani anaweza kumiliki hivyo vitu.
Wamezoea sana hawa.
Sio na wasiwasi. Twende. Toa leo, natoa, natoa. Natoa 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 leo, natoa, natoa.
Imbisha hiyo, imbisha.
Mambo! Mambo! Nadhani jamani hapa hamna kitu. Hapa kupo safi kabisa. Kwa tunaweza tukaondoka, sawa? Haya, asanteni. Tunaenda safari yetu.
Natoa leo mapembe natoa. Natoa leo. Mapembe natoa. Natoa leo mapembe natoa. Natoa leo mapembe natoa. Natoa leo.
Mambo! Mambo! Nani? Asanteni sana.
Ndio.
Nadhani hapa kuna mama mmoja
Ndio ndio.
yupo ndani.
Wamezoea hao.
Sasa huyu mama atakuja kuleta mwenyewe. Mama, mtoe. Nadhani upo ndani unanisikia vizuri sana kwa makini.
Mtoe huyo.
Naomba ulete mwenyewe. Naomba
Haya.
Tunaumbuka mtaani hapa.
Oya, tulieni basi, tulieni, vurugu sio issue, sawa?
tulie.
Mimi hapa nyumbani au sio wenyewe mnapajua, si ndio? Sasa hivi tuanze kuzingua.
Ndio mzee.
Tulieni.
Nakushukuru mzee, nakushukuru.
Kausheni, kausheni.
Bibi shaka sawa. Oh, acha basi yangu.
Ni mkubwa wako kazoea huyo.
Ah, tulia.
Jamani, jamani, leo nimeumbuka.
Serious, serious.
Ili pembe hili ninalo mwaka huu wa 8. Nalitumia kazi yake ni kukatakata watoto watu hapa mtaani.
Yaani huyo mama kazoea.
Na hii nguo tukiwa tunaenda kuruka huko, tukiwa tunatembea kula kula nyama.
Na mambo yako. We mama we.
Kumbe ndo mambo yako.
Na hii glasi ni wakati wa kunywa damu za watu. Ndio tunatumiaga hii glasi.
Wewe sio mtu wewe.
Na huu mkanda ni wa kazi. Mkanda huu ni wa kazi. Hivi vyombo vyangu vingine vyote namalizia. Hivi vyombo vyote vinatumika kwenye mambo yetu ya uchawi. Naumbuka mtaani. Ui!
Jamani, kwa nini tusipige hata panga huyu mama?
Ui!
Wewe, serious.
Ui! Ui!
Yaani sijasikia bado. Mama! Asanteni sana. Sasa nadhani mmemsikia wenyewe.
Ndio.
Si ndio? Baba!
Wewe
Asanteni sana.
Ndio. Eti Juma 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 ndo nani sasa?
Sasa mama, nakupa usembe wangu. Ninapokupa usembe wangu mama, naomba usirudie tena.
Baba, hata kadogodogo kakunilinda.
Yaani hakuna kurudia tena. Maana yake ukienda kurudia tena mama, wewe safari yako ndio imekwisha hapo.
Sasa hiyo ndio raha.
Mama, nitakupa usembe wangu. Usembe wangu nikikupa mama, yaani usije ukarudia kamwe. Ambapo ukirudia mambo yako, najua kuna vitu vingine umeviacha vingi sana na umevitorosha, umeviweka mbali sana,
Natoa baba,
lakini hivyo vitu ulipovificha mama, naomba usiende kuviangalia hata kidogo. Ukienda kuviangalia tu umepotea,
hata kile cha kunilinda baba.
hakuna chochote. Yani naomba uache kabisa, vote vitakuwa ni viache vikie kule kule.
Yaani ile mama alikomi.
Sasa nimesikiza kwa makini, asante sana.
Mwanae mpaka aibu anajisikia jamani.
Hata kile chake sikulitani kinajifanya kizuri mtaani, kumbe mbao mchawi.
Lione.
Ndio.
Juzi ananiomba mihela.
Hii kama alivyosema.
Kumbe aziloge.
Iko wapi hapa? Aibu anajificha.
Kaniomba juzi milioni 2.
Yaani wamezoea.
Sasa tusikilizane kwa makini.
Mimi kuna kuziloga.
Mama kuna vitu vingi ameviacha.
Ndio mzee.
Alikuwa anawatesa sana watoto zake
Jamani.
mara nyingi sana. Kwa hiyo nadhani hapa mtaani watu wengi sana walikuwa wanateseka sana, wanalimishwa, wengine walikuwa wanawekwa vigoda.
Kwanza katokea wapi huyo? Huyo katokea wapi huyo?
Ndio maana naamkaga miguu yangu michafu.
Huyo katokea wapi?
Sasa mnisikilize kwa makini, sawa? Nadhani mama nitakupa usembe wangu, utakuja kwangu.
Mpe usembe huyo. Alipotokea kwanza wapi?
Tu huko ukarudia huo uchawi wako. Mama, ukichungulia tu afa. Asante.
Hiyo ndio komesha hiyo.
Mambo! Tumeshamaliza. Sawa jamani.
Kwanza katokea wapi? Katokea wapi?
Tumeelewana. Chukueni hivi vitu wekeni kwenye mfuko.
Lete kiroba.
Leta kiroba.
Alipotokea wapi kwanza tujue alipotokea wapi?
Jamani.
Aike mwenyewe, subiri wewe tulie aike mwenyewe.
Alipotokea wapi? Wewe alipotokea wapi bwana bro huku mji mwema umetokea wapi wewe?
Mama, weka mwenyewe mo. Kusanya na mfuko wako, weka
Eh?
mizigo yangu yote weka.
Tumeumbuka mtaani. Tutaishi vipi jamani mtaa?
Wewe kazoea.
Tutaishi vipi wepesi namna hii mtaa huu mimi?
Weka na hiyo.
Unajifanya roho nzuri kumbe mpumbavu sana.
Unafanana na mimi na yule.
Haya, asante.
Alafu mtoto wa kike
Mama mzuri.
Haya, shika vote kwa chini.
Mama mzuri.
Tunaenda kuvichoma moto. Jamani, hatutachomea moto hapa kwa sababu tutachelewa.
Sawa mzee.
Kazi nyingi sana na kuna vitu vingi sana inabidi twende kwa wengine. Sawa? Twende songi letu. Natoa leo na
Leo mapepe natoa. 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 Leo mapepe natoa.
Mambo! Maji wa jua! Kama kawaida zangu.
Ndio, ndio.
Huwa mimi sirembesha hata siku moja. Mimi ndio majiwa njiwa.
Ndio, ndio.
Mwingine photocopy. Kweli. Sawa. Sawa sawa. Mama Sipendeki. Yupo. Yupo ndani yule. Mama.
Tulieni basi, tulieni, tulieni.
Tutulie basi.
Ndio, ndio.
Kuna mama Sipendeki anaitwa hapa ndani jina lake.
Mama Sipendeki jamani.
Mama Sipendeki, nadhani ananisikia vizuri sana.
Wewe sio vizuri kwanza, tulia kwanza. Ndio mama yako, tunajua mama yako.
Hata kama mama yako. Lakini mama yako mimi namtaka.
Jamani.
Mama Sipendeki mwenyewe kama unanisikia. Njoo utoe kitu chako.
Tulia, tulia, tulia.
Tutulie kabisa. Ana kitu chake mama Sipendeki, toka haraka sana kabla sijakufuata mwenyewe.
Jamani.
Hapo alikuwa na roho nzuri kweli rafiki yangu.
Mama Sipendeki.
Hatua kwa hatua.
Kazoea huyo. Jamani.
Tulia, sogeni kwa hapo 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 hapo. Nyewe wewe kama cha ulinzi. Angalia watu wasije huku. Wewe. Hebu weka mpaka watu wasije huku zaidi yao. Wewe toka wewe.
Jamani, hebu sogeni, sogeni, sogeni kidogo.
Nadhani mama unanisikia vizuri sana.
Utapata tu mamako
Mama, una vitu vyako umeviweka na vingine umevihamisha. Mama Sipendeki, wewe nadhani ndio mama Sipendeki. Sasa mama Sipendeki, una kitu chako hapo umekifikia chini. Kipo hapo. Kwa naomba mwenyewe ukichukua mwenyewe.
Naomba mnisamehe jamani. Nisameheni, sitorudia tena.
alistahili kusamehewa hilo.
Mama Sipendeki, naomba unifukulie mwenyewe ukichukua kitu chako.
Jamani.
Weka mikono yako.
Mama mtu mzima ovyo.
Acha kulima.
Si ndio wako.
Fukua mwenyewe nitolee kitu chako.
Hata utajiri tu hatuuoni. Shinyanga na Jamani.
Sasa mama Sipendeki, kichukue kwa kitu kiweke hapa.
Jamani, watu wana mambo ya ajabu.
Baba! Asanteni sana. Sasa tumeona wenyewe.
Jamani, mama.
Mama Sipendeki, unaweza kututafsiria mwenyewe kitu chako kinahusiana na nini? Maana mimi sijakishika. Wewe sijachukua. Jamani, mmeniona mimi nimekishika?
Hapana. Aseme huyo.
Aseme mwenyewe. Hapa hapa utuambie mwenyewe kitu chako kinahusiana na nini? Na kina kazi gani?
Jamani, ndugu zangu.
Ndugu yako nani?
Mimi niliweka hiki kitu ili niishi vizuri maisha mazuri hapa mtaani kwetu. Na nilifunga mwanangu Sipendeki kizazi.
Hapana jamani, sio kweli. Mamangu sio.
Wewe tulia wewe, mamako mbona mimi mamangu katolewa pale? Sio kweli.
Mamangu sio mchawi.
Yaani mtoto mzuri jamani. Hapa mtaani.
Na nilimweka mwanangu Sipendeki ndani kwa mazingira ya utatanishi sana.
Unaki wewe.
Nadhani tumesikiana vizuri sana. Na mmemsikia Mama Sipendeki anavyoongea mwenyewe. Ndio. Si ndio? Ndio. Sasa hapa ndani kuna vitu vingi sana vinafanyika. Hapa ndani kuna mtoto mdogo anaitwa Maua.
Ndio, ndio.
Ni kipofu.
Ni kweli.
Wala hasikii.
Ndio.
Wala haongei chochote. Mtoto huyu Maua amepewa upofu huo na Mama Sipendeki kabisa hapa.
Ndio maana usiku hatulali sisi.
Sawa. Sasa tumesikilizana. Wewe Bosco, nenda kamchukue mdogo wako Maua umlete hapa nje.
Jamani.
Nitamtibia hapa hapa.
Ndio, ndio. Amezoea. Jamani.
Mtoto mdogo kabisa yule.
Mtoto mdogo huyu.
Mlete hapa mbele.
Wapi jamani?
Mkalishe chini.
Jamani Maua.
Sasa mama, kwa kitu unachokifanya naomba mponeshe mwenyewe, sio mimi. Mambo! Sasa atamponyesha mwenyewe, sawa?
Ndio.
Tunaangalia hapa hapa tunaona. Mama, mponyeshe mwenyewe.
Apone huyo.
Kama umeweza kumloga utashindwa kumzindua huyo.
Yule taibu.
Wanamfanyaga hivyo? Mama yangu, mama yangu. Anataka kimbie mwaya.
Nadhani tumesikilizana vizuri na tumeonana vizuri, si ndio? Ndio. Na amepona hajapona? Amepona hajapona? Sasa Mama Sipendeki, nakupa useme wangu.
Wamezoea. Mpe
Useme wangu mama, ukitumia Mama Sipendeki, usiweze kurudia tena mambo yako. Nadhani mambo yako mengi sana na yamefichwa. Wewe una ndege yako ya usiku na una popobawa wewe. Ha! Mama Sipendeki. Sasa Mama Sipendeki, usimrudie tena hiyo popobawa. Ukimrudia popobawa, kunguru yangu ya mbula hii hapa nakupa leo, masimba masimbani kutoka Kolelo. Haki ya Mungu Mama Sipendeki, ukirudia tu
Kumbe mama mchawi.
Baba! Kapona hajapona? Kapona hajapona? Nadhani nimeshuhudia wenyewe, si ndio? Ndio. Baba! Baba! Yaani asanteni sana. Hapa kuna mama mmoja anaitwa Mama Salau.
Aya. Mama jamani.
Tena hapa pasipo kusahau na kaka yake na Salau. Huyo ndio mkuu wa kitovu cha damu.
Sasa
Wao wana kundi lao la kitovu cha damu. Ni wachawi wakubwa sana.
jamani, mawili
Kwa hiyo huyu mama yupo hapa ndani. Mama, toka mwenyewe.
ndio atoke huyo, atoke.
Na vitu vyako. Atoke huyo. Huyo mwanae amesafiri, lakini atakipata cha moto chake kija kurudi hapa.
Ndio, ndio.
Habari yake atapata. Mimi ndo mganga manjiwa njiwa.
Sana.
Asante sana mama, unaweza ukatoka.
Watoe hao wamezoea sana hao. Ni mama bonge na uchawi wake wote.
Tulieni, hatutaki fujo. Tulieni.
Kazoea huyo.
Wewe mwenyewe hujazoea.
Watu watulali usiku.
Kieni kimya. Wewe tokeni watoto wadogo, kaeni kule. Amsikie?
Mama, ulipokuja na mmeona eh?
Ndio. Tumemwona huyo kazoea. Jamani.
Mama! Mama! Nadhani tumeona wenyewe.
Jamani, jamani, jamani.
Hiki ni nini? Mmekiona hichi? Hii ni ilizi kubwa sana.
Kama begi.
Na wao wanafanyia mambo yao makubwa sana. Na ndio mwongozo wao mkubwa. Hili ndio linafanya na kutafunia watoto.
Jamani, jamani, jamani.
Sasa mama, naomba upige magoti chini na mwenyewe utuambie nini ambacho kinachokufanya moja kwa moja.
Nyie watoto, mwenyewe huku vitawafuata huku vitakurupuka huku.
Hili lina vitovu vya watoto,
Kahani.
Haya. Wewe mama wewe.
vitovu vya watoto wachanga. Hili lina vitovu hili vya watoto wachanga.
Kuna vitovu vya nini? Tusikilizane basi. Kwenye hili bwana kuna nini?
Kuna vitovu vya watoto wachanga.
Kuna vitovu vya watoto, mmesikia? Eh.
Alafu hii
Sikilizeni basi.
kuna damu, tunaweka damu humu, tunakunywaga hii kabla tujaanza safari.
Mama! Mama! Yaani
Ujanja kazoea.
asanteni sana, tusikilizane. Nadhani mama na binti yake
Ndio, ndio.
na ana mwanae mwingine anaitwa Salau.
Chawi
Salau naye nadhani anajua vizuri sana Salau. Sasa binti yake namuomba hapa mbele.
nenda na uchawi wenu.
Huyu binti mmemwona? Mmemwona huyu?
Ndio.
Ana chale 100.
Yaani huyo alijiua.
Amepigwa chale 100. Chale hizi ni kubwa sana.
Jamani.
Wanamfanya kama kipepo chao.
Ah!
Huyu binti ndio kila kitu, mfungua milango huyu binti. Wanamfanya mfungua milango. Sasa hapa kuna watu na wataja waje mbele.
Ndio.
Wewe unahitajika uje mbele na wewe wote watatu mje hapa mbele. Haraka sana mje mbele hapa.
Wapisheni basi hapo apite.
Wapisheni hapo wapite.
Nyie watoto rudini kule, huku vitatoka, huku vitakuja kuwavamia, mtakufa sasa. Wewe mganga, waambie watoto wale pale.
Kaeni hapa, kaeni. Kaa chini hapa.
Kaa chini.
Wageukeni watu. Wewe kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Wewe kaa pale, nani mganga? Mganga kaa mbele hapo wewe.
Sasa nadhani tumewaona wa watu waliokaa hapa mbele. Ndio, tumewaona. Na msije mkasahau. Pia Zalau alitaka kurisishwa uchawi na amekataa. Sasa nadhani hapa hawa ni wachawi wakubwa sana na wao. Lakini hawa wameanza majuzi kati tu hapa.
Watoto, njoni huku.
Wala hawana muda mrefu sana kurisishwa hao uchawi. Hawa wanatumikishwa sana kazi ya kichawi. Muda wote ni wanga wakubwa sana hawa. Wamejifunza sana. Sasa jamani, tunamalizia kazi, si ndio? Sasa hapa tutazidi kusonga mbele, lakini kwanza inabidi tumalize kazi. Na wapeni useme wangu. Tumesikilizana? Useme wangu ndio hapa. Ole wenu mrudie kazi zenu.
Wape wape hao.
Vitu vyenu vyote mlivyovikimbiza naomba mviache. Na ole wenu mkirudia kwa ulimi mbele. Sasa huo useme wangu mlioweza kula, msirudie kazi zenu. Ole wenu mkarudia. Baba! Baba! Yani nadhani baada ya kufikia hapa tutakuwa tumeshamaliza, si ndio?
Ndio.
Inabidi tuendelee mbele, sawa jamani?
Ndio.
Sawa sawa kabisa, tunaweza tukaendelea mbele ili kuendelea kutoa mambo mengine.
Ndio ndio, Aisha wanakuamini.
Tunakuamini.